Tuimbe sauti ya kuchangamka. Tangu siku hiyo aliponijia, akae moyoni mwangu, sina giza tena ila mwanga pia,
Kwa Yesu moyo
wangu,
amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka,
Sina shaka tena, kwa sababu yeye
yu nami
moyoni mwangu,
amani
moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka,
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Amani,
Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka,
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Sina haja tena ya kutangatanga, ndiye kiongozi wangu. Dhambi zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanawe Mungu.
Amani,
Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka,
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Matumaini yangu ni ya hakika Mwokozi wangu.
hakika
Hofu zangu na hamu zimeondoka, kwa kuwa ninaye Yesu.
Amani,
Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka,
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Amani,
Amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu.
Sina shaka,
Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tutaimba fungu moja, kiti chako cha rehema na kitazama, na baada ya hapo tutamkaribisha mwalimu ili tuwe na muda wa kutosha kwa ajili ya kutafakari neno. Na naamini wote tunaujua huo wimbo kiti chako cha rehema, si ndio jamani? Wote tunaufahamu? Wote tunaufahamu? Sisikii watu hapa. Wote tunaufahamu? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnasikia joto, lakini tutaangalia ni nini, kwa nini hazipozi, zitapoza muda sio mrefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiti chako cha rehema Bwana
na kitazama,
magoti yangu,
magoti napiga pale,
naomba
nisamehewe.
Imbeni tena,
Kiti chako cha rehema
Bwana
na kitazama,
magoti yangu,
magoti napiga pale, nisamehewe.
naomba Bwana Yesu,
Yesu, Yesu,
Bwana naomba
unisikie.
Unapozuru wengi, ine naomba usinipite Bwana Yesu.
Unapozuru wengi ine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie
E Bwana Yesu, naomba unisikie unapozuru,
unapozuru wengi ine usinipite.
wengi, ine naomba usinipite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli ndo sauti zenu mwisho kabisa leo, au kuna mtu anaumwa? Namtisha mwalimu. Mwalimu karibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndani.
Basi tumshukuru Mungu. Amen.
Amen.
Tumshukuru Mungu. Mungu wetu wa rehema, Mungu wa baraka, Mungu wa utukufu, Mungu uliye juu kabisa. Lihimidiwe jina lako kwa sababu umetuweka hapa ili wewe tukuabudu, tukusifu, tukushukuru na tukutukuze Mungu wa mbinguni. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo litakuja hapa kwa ajili ya kinywa changu. Natakasa kila kitu kilicho katika uwanja huu, katika nyumba hii, katika jengo hili, Mungu wa mbinguni. Mungu uturehemu katika hilo na utubariki. Masikio yetu yawe wazi kwa ajili ya kusikia wewe Bwana, nayo macho yetu akuangalie wewe, na roho zetu zikakusikilize wewe. Bwana kaa kwetu, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Tupige makofi na tukae.
Kwa nini hizi hisia hazifanyi kazi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo la sio wiki hii iliyopita, ile nyingine ilikuwa somo gani? Hiyo ni wiki iliyopita. Kabla ya hiyo somo lilikuwa nini? Somo sio mtazamo na mtazamo. Somo la wiki iliyopita usalama mtandaoni. Amen. Kwenye usalama mtandaoni tuliangalia nini? Cyber security. Tuliangalia nini kingine? Kingine mawasiliano. Kingine? Kingine anayekumbuka? Okay. Tulivyoviangalia hivi hapa, tuliangalia mimi na mimi, kwamba katika kila kitu mtu aliye karibu na wewe kushinda watu wote ni nani? Ni mimi mwenyewe. Amen. Mtu aliye karibu na mimi kushinda wote ni nani? Ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye ananishauri, mtu ambaye ni rafiki, mtu ambaye ni adui, mtu ambaye anapambana na mimi, mtu ambaye ananipenda zaidi, kwa kwanza ni mimi mwenyewe. Amen. Tukaangalia mwili, nafsi na roho. Nakumbuka tukaangalia cyber security, tukaangalia majina mbalimbali. Okay? Hebu mtu anayekumbuka nitajie majina mawili matatu. Ehe. Cyberspace, kuna kingine? Cyberspace kingine, jamani, vyote vimeandikwa hapa. Kingine verbal communication, kingine. Okay. Basi tuendelee, mtasoma wenyewe. Tukaangalia communication, tukaangalia cyber and communication zaidi, tukaangalia security. What is security? Security ni nini? Usalama ni nini? Kuepuka hatari. Usalama ni nini? Unaposema niko salama una maana gani? Uko safe. Uko huru. Usalama ni nini? Usalama ni nini? Ya, usalama ni nini? Leo tutaendelea mbele. Tutaendelea mbele, lakini tunakumbuka yafuatayo. Tulisema Tumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 na wa 6. Pia tukaangalia Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kwamba ukishapita kwa Bwana, ukishakuwa nyumbani mwa Bwana, siku zote unafanya nini? Unamtumaini Mungu. Ukikaa mtandaoni umtumaini nani? Usipokuwa mtandaoni umtumaini nani? Ukiwa unatembea barabarani umtumaini nani? Kila unapopita umtumaini nani? Kwa sababu akili zako mwenyewe hazitoshi. Kwa sababu nguvu zako mwenyewe hazitoshi. Kwa sababu hata ukikesha hutoshi. Amen. Leo tutaendelea mbele. Somo utakalolisoma zaidi, linda moyo wako. Linda, kwa sababu moyo ni chanzo cha uhai wa kila kitu. Na moyo ni kile kiungo kinachosukuma nini? Damu. Kinaposimama na unafanya nini? Unasimama. Unaishia hapo hapo. Uko right. Unaishia hapo hapo. Utaendelea mbele kuishi. Sawa? Moyo ni roho ya mtu, na pengine Biblia imezungumzia moyo kama nafsi ya mtu. Okay? Ndani ya moyo hutoka mawazo mabaya, na ndani ya moyo hutoka mambo mazuri. Ndani ya moyo hutoka mambo, na ndani ya moyo hutoka mambo mazuri. Ni kama nini? Anayekumbuka tulizungumzia kidogo. Tunda la Roho ni nini? Pendo, upole, amani, uvumilivu, utu wema, uaminifu, kiasi, furaha. Amen. Nashukuru sana. Sasa tunaposonga mbele tutakuta kwamba sehemu kubwa ya kukaa mtandaoni unaangalia vitu ambavyo vinakuweka huru. Tunapoangalia usalama, sehemu kubwa ya usalama inaanza na pale uliposimama, pale ulipokaa. Amen. Pale ulipofanya nini? Ulipokaa. Na pale ulipokaa unaangalia vitu vingi, lakini kitu kikubwa kushinda vyote ni kujilinda wewe. Usifanye nini? Usipate madhara. Ukiwa mtandaoni, kama wewe hauko salama, ina maana kwamba hata vitu vyako haviko, vitu vyako vinakuwa kwenye shida kama wewe hauko salama. Kwa hiyo pale unapotembea, pale unaposimama, unafanya nini? Unakuwa salama. Huwezi kukaa katikati ya barabara kwenye magari yanayokimbia, kwa sababu yatafanya nini? Yanaweza kukuumiza. Unaweza kupata ajali. Usipite sehemu ambayo una wasiwasi na usalama wake. Na hata unapotumia simu yako, unapotumia kompyuta, unapotumia nini, lazima ikae sehemu gani? Sehemu salama. Watu wanasema usiweke simu yako karibu na dirisha, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikafanya nini? Ikaibiwa. Usiwe unatembea na simu umeshika hivi, kwa sababu unaweza ukafanya nini? Ukanyang'anywa. Amen. Usitembee sehemu ambayo ina hatari, kwa sababu unaweza ukang'atwa na mbwa, unaweza ukang'atwa na mdudu, unaweza ukang'atwa na nyuki. Lazima uwe salama wewe kwanza. Then kifaa chako kiwe nini? Kiwe salama. Kifaa chako kiwe nini? Kwa hiyo usalama wa kwanza mtandaoni ni wewe mwenyewe kuwa nini? Salama. Usalama mtandaoni ni wewe mwenyewe kuwa nini? Salama. Personal security. Wewe mwenyewe kuwa salama. Wewe mwenyewe kuwa na amani. Wewe mwenyewe kujisikia uko huru. Sehemu ya pili, ukiwa popote, sio mtandaoni tu, ukiwa popote, do not share or expose anything unless it is necessary. Usitoe taarifa yoyote ulionayo kichwani au kitu chochote ulichonacho mpaka iwe nini? Iwe muhimu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Unapotembea una hela, hutembei na hela, alafu unafanya nini? Alafu unafanya namna hii. Tuko pamoja? Yaani hatutembei tukiwa na hela, tunafanya nini? Tunazipeperusha. So unaweza kufanya nini? Tukanyang'anywa. Kila kitu kiwekwe kwa utulivu na mahali panapo stahili. Na taarifa zozote zote ziwe nini? Ziwe zimetunzwa. Hata kalamu yako, hata nini? Kalamu yako. Unapotembea na kalamu ikawa ya bei mbaya, usitangaze kwamba hii kalamu ni ya bei mbaya, kwa sababu mtu mwingine atafanya nini? Ataitamani, na waovu watafanya nini? Watatamani kuibia. Kwa hiyo taarifa yote unayotoa iwe muhimu kuitoa, na hasa mtandaoni.
Huwezi ukamwambia mtu jina lako ulikutana naye mtandaoni kwa sababu sio nini, sio safe. Mtu usiyemfahamu usimpe taarifa zako. Sio mtandaoni tu, hata ukikutana na mtu ambaye umfahamu usimpe nini? Usimpe nini? Usimpe nini? Usimpe nini? Anarudia tena, mtu usiyemfahamu usimpe nini? Na usiweke taarifa zako mtandaoni kama sio nini, sio muhimu. Kama sio nini? Yes, usiweke taarifa zako, usiweke picha yako mtandaoni kama sio nini? Muhimu. Kitu chochote cha muhimu usikiweke mahali ambapo sio pa muhimu. Tuko pamoja? Mpaka uulizwe na uwe na hakika unapoulizwa ni mahali salama ndio unapofanya nini? Unaposema. Kwa usalama mtandaoni unahusu kuwa salama kwa kuweka vitu ambavyo ni salama tu mtandaoni, kwa kusema vitu ambavyo ni salama tu pale ambapo ni salama. Ukipima mahali ukaona si salama, tafuta ushahidi wa ziada. Kuna mfano mdogo sana. Mtoto mdogo ametoka darasani, ametoka shule, shule imemalizika, akatoka nje ili kufanya nini? Kusubiri aje achukuliwe. Alipofika nje akakuta kwamba yule anayemchukua hajafika. Akaja bodaboda kutaka kuja kufanya nini? Kumchukua. Akamwambia mimi siondoki na wewe kwa sababu sikufahamu. Akamwambia hapana, nimetumwa. Akasema hapana, hata kama umetumwa mimi sikuambia kwamba utakuja. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Yule mtoto alikuwa anajua usalama wake, kwa hiyo alikataa kuondoka na mtu ambaye hafanyi nini? Hamfahamu. Mara nyingi sana watoto wamepotea, mara nyingi sana hata watu wazima wamepotea kwa kujiingiza sehemu ambazo hawazifahamu. Na mtandaoni unapotea hivyo hivyo kwa kuweka vitu ambavyo kwa kuingia sehemu ambayo hufanyi nini? Huifahamu vizuri. Kingine, avoid accessing. Usitamani kuchungulia vitu ambavyo havikuhusu. Usichungulie vitu ambavyo havikuhusu, sio vya kwako. Vijana wengi mmezoea kuchungulia vitu ambavyo havifanyi nini? Haviwahusu. Mnaona nyumba imekaa hapo, mnahisi haina mtu, mnakwenda kuchungulia ndani. Kuna gari imesimama mahali, mnataka mchungulie ndani. Haviwafanyi nini? Haviwahusu. Na hivyo hivyo mtandaoni usiguse kitu ambacho hakikuhusu. Usiingie mahali ambapo sio salama na hapafanyi nini? Hapakuhusu. Unapoingia mahali ambapo hapakuhusu, uwezekano wa kupata madhara ni nini? Ni mkubwa sana. Tuko pamoja? Unapokwenda sehemu ambayo haikuhusu, hujatumwa, hujaelekezwa, unaweza kupata nini? Madhara. Na madhara sio madogo. Hata kupotea huko ndani unaweza ukapotea, kama ambavyo unapotea kawaida, na kwenye mtandao unapotea hivyo hivyo. Tuko pamoja? Kuna michezo mingine mtandaoni ambayo ina madhara. Unafundishwa kupigana, kuua, kufanya nini. Hivyo sio vitu vya kumtukuza Mungu. Tuko pamoja? Hata michezo unayocheza mtandaoni iwe ya kumtukuza Mungu. Je, uko nyumbani kwa Bwana? Ndio swala ambalo tulijiuliza kila siku. Hiki ninachokifanya kinanifanya niwepo nyumbani kwa Bwana? Je, hiki kinanifanya nisiwepo nyumbani kwa Bwana? Tuko pamoja? Kila ambacho kinatufanya tusiwe nyumbani kwa Bwana tusikifanye. Tuko pamoja? Na kwa sababu hiyo usalama wako utakuwepo tu pale ambapo unakataa kuingia sehemu ambayo haikuhusu, sehemu ambayo huna hakika na usalama wako. Tuko pamoja? Sehemu pekee unayokwenda uwe na nini? Na uhakika, uwe na usalama. Tuko pamoja? Na cha mwisho kabisa katika hili, kila kitu unachokiona hakiko sawa, kila kitu ambacho hakiko, mweleze mlezi wako, mweleze mkubwa wako. Tuko pamoja? Na ukiona kinakuzidi na uko sehemu ngumu, mweleze polisi. Kama polisi uko karibu, mweleze polisi. Naye anafahamu namba ya polisi? Namba ya polisi, namba ya kupiga polisi. Kuna mtu anafahamu namba ya kupiga polisi? Namba ya polisi
1 1 1 2.
100
1 1 2.
112. Namba ngapi? Hebu semeni wote.
1 1.
112.
It's called a toll free number. Yaani ukipiga hata kama huna kifurushi itafanya nini? Itaita. Kwa hiyo hakikisha kwamba ukiona usalama wako uko mashakani na una uwezo wa kupiga simu, na uwezo wa kupiga simu ni polisi tu, unapiga namba ngapi? 112, unatoa taarifa. Taarifa zitakuwaje? Unatoa taarifa gani? Taarifa ipi inayotolewa polisi? Taarifa ipi inayotolewa polisi? Unasemaje? Unasema nini? Jamani, nyinyi ni watu wazima, mnatakiwa muwe mnajua. Ehe. Unasema nini polisi? Ehe, hebu nisaidie.
Kuhusu wavuta bangi, kuhusu wavutaji bangi, wavutaji bangi.
Na kuhusu kitu cha kwanza unaporipoti polisi, sema mahali ulipo.
Ah.
Unajitambulisha jina lako, unasema mahali ulipo. Alafu unasema kilichokutokea. Kwa nini unasema jina lako na mahali ulipo kwanza? Kwa sababu pale mahali ulipo, hata kama simu isipoendelea kuita, polisi watajua shida iko eneo gani, kwa hiyo watakuja kwenye lile eneo. Tuko pamoja? Usianze kutoa hadithi kabla hujasema ulipo. Tunaelewana? Tunaelewana? Usitoe hadithi ndefu kabla hujasema ulipo, jina lako na ulipo. Na it should be very fast. Jina lako, mimi naitwa fulani, napiga simu nikiwa mahali fulani, mtaa fulani. Siku hizi mpaka kuna postcode. Ukiweza weka na postcode. Kuna mtu anafahamu postcode ya kwao? Postcode. Siku hizi kuna kitu kinaitwa postcode. Tafuteni postcode za kwenu, kila mtu mahali alipo ajue postcode yake ili anapopiga simu iwe rahisi. Na waelezeni wazazi wenu, waulizeni walezi wenu, wawape nini? Wawape postcode ya nyumbani. Tuko pamoja? Hebu andike ile neno postcode. Postcode ni address ambayo inakufikisha nyumbani na mtaa ulipo. Na ni muhimu sana kuwa nayo mkononi kila wakati. Hata ukipotea unaweza ukamkabidhi polisi au mtu wa usalama ukamwambia nipeleke sehemu fulani ndio nyumbani kwangu. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri sana. Kama hujui postcode ya kwenu, kaulize nyumbani. Kama baba hajui akatafute, mama hajui atafute, kaka hajui atafute, muwe nayo kwenye mikono yenu, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana kwenye usalama wako. Kwa mfano, kuna moto, namba ya moto ni nafikiri 114. Unapopiga fire, 114, lazima utoe postcode ili fire wakija waje pale pale kwenye moto. Tuko pamoja? Na ukiona mtu amekaa visivyo, tafuta mtu mzima wa kufanya nini? Wa kumconfront na kumuuliza. Kama humudu, kama unaona kwamba nikienda pale naweza nikadhurika, tafuta mtu wa kufanya nini? Wa kumconfront, mtu wa kumuuliza maswali. Wewe uko hapo unafanya nini? Na usidhani kwamba wanaoibiwa ni wasichana tu. Wasichana, wavulana, watoto wadogo, watu wazima wanafanya nini? Wanaibiwa. Tuko pamoja? Na mtandaoni wanaibiwa zaidi. Atakwambia nitumie shilingi 2000, nitumie shilingi 1000, fanya hivi, fanya vile. Kuna mambo mengi mno mtandaoni ambayo sio salama. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima kila wakati uripoti, na unaporipoti unaripoti kwa mtu ambaye yuko juu yako, mtu ambaye ni mlezi wako, kaka yako, dada yako, baba yako, mama yako, mwalimu wako. Na ikishindikana, tumesema namba ngapi? Namba ngapi? Hebu semeni wote. 1 1 1 2. Na ikiwa ni moto namba ngapi? 114. Siku zote jitahidi uwe nini? Uwe salama. Jitahidi uwe nini? Uwe nini? Salama. Ukiwa kwa Yesu uko, ukiwa kwa Yesu uko, ukiwa aware na mazingira uko, ukitafuta kuwa salama utakuwa, usipotafuta kuwa salama hutakuwa. Siku zote uwe. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende sehemu ya pili. Hii inaitwa nini? Hii hapa. Hii inaitwa nini? Laptop, computer, laptop, computer. Ngoja nitafute vifaa vingine. Okay. Hii ni laptop na hii ni nini?
Tuendelea. Baada ya laptop, hii ni nini? Hii ni nini? iPad. Hii ni tablet. Na hii ni nini? Tablet. Ehe. Na hii ni nini? Kitochi kiswaswadu. Kitochi kiswaswadu. Kitochi kiswaswadu. Kitochi. Sio kiswaswadu. Hii ni kiswaswadu. Ehe. Na hii ni nini? Smartphone. Hii ni nini? Smartphone. Na hiki ni nini? Tuendelee. Havijaisha. Tunaendelea. Na hii nini? Na hii nini? Ehe. Na hii nini? Hii hapa. Haya, hii nitatafuta. Tunaendelea. Na hii nini? Hii hapo. Kumbe mnafahamu. Tarudia. Hii ni nini tumesema? Computer. Computer, laptop. Hii hapa kiswaswadu. Kiingereza inaitwaje? Kiingereza inaitwaje hii? Feature phone. Feature phone. This is smartphone, this is feature phone, and this is tablet. Na hii ni nini? Tablet also. Okay, sasa ni muhimu sana kufahamu hivi vitu. Ni muhimu sana kwa sababu unapotumia unajua mwanzo wake na mwisho wake. You know the limits, you know how to use it, na unajua namna ya kufanya nini ya kuitumia vizuri. Kuna kutumia vizuri na kutumia vibaya. Tujifunze kwa wazee wetu, kwa wazazi wetu shuleni namna ya kutumia hivi vifaa vizuri. Tuko pamoja? Ehe. Kingine ambacho ningependa kusema sasa hivi. Hiki hapa. Nimesema nini? Msiweke masikioni kwa muda mrefu. Au nimesemaje? Na msiweke kwa sauti kubwa, kwa sababu wazazi wakiwaita mfanye nini? Amsikii. Hiyo ni moja. Lakini msiweke masikioni kwa muda mrefu kwa sababu inafanya nini? Inaharibu masikio. Msiweke masikioni kwa muda mrefu kwa sababu gani nyingine? Na kwa sababu hamfanyi kazi. Hata shuleni hamsomi vizuri kwa sababu mnasikiliza tu. Lazima iwe na nini? Iwe na muda wake. Na muda wake uwe mfupi. Na msisikilize kwa sauti kubwa. Na nisikia? Msikilize. Na hapa pia, hapa kwenye hizi, hii hapa. Hii hapa. Sio hiyo tu. Na hii hapa. Michezo yenu kwenye hii iwe mifupi. Msikae kwa muda mrefu. Naharibu nini? Msikae kwa muda mrefu kwa sababu inaharibu nini? Inaharibu nini? Usalama wa cyber ni pamoja na kuwa salama wewe mwenyewe. Usiharibu macho, usiharibu masikio, usiharibu akili, usiharibu moyo, usiharibu roho, usiharibu mwili. Unakumbuka? Hebu sema usiharibu, usiharibu, usiharibu nini? Usiharibu, usiharibu, usiharibu chochote. Kila kitu kiwe na muda wake, kila kitu kiwe na nafasi yake, na mtumie kwa muda mfupi kwa sababu mna kazi nyingine. Amen.
Amen.
Muda wa kutumia kompyuta, mtumie kompyuta. Muda wa kutumia simu, mtumie. Muda wa kuangalia TV, muangalie TV. Na huo muda uwe mdogo. Nyinyi mnasoma. Wengine wangapi ambao hawaendi shule sasa hivi? Karibu wengi wanasoma. Kama hawasomi kuna kazi nyingine wanafanya. Sawa? Kipindi hicho mtumie muda mrefu zaidi kufanya vitu ambavyo vinakuruhusu kutumia nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Afya zenu zinatokana na kutumia misuli yenu, hazitokani na kukaa chini. Kwa usalama wenu utakuwepo kama mtatumia misuli zaidi. Leo unaweza ukafikisha miaka 25 umeshazeeka kabisa kwa sababu hujatumia misuli yako. Unakaa tu unacheza games. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na haya ni madhara ya mtandao tu. Kuna madhara ya pombe ambazo zinatangazwa mitandaoni, kuna madhara ya sigara zinatangazwa mtandaoni, na ukienda zaidi unaweza kukuta hata madawa ya kulevya yanatangazwa wapi?
Mtandaoni.
Mtandaoni. Epuka kuchafuka.
Epuka kufanya nini? Jitahidini sana kuwa wasafi kwenye hilo. Kwenye upande wa security ya kompyuta, kitu cha kwanza, linda kompyuta yako. Kompyuta nyingi sana haziingii maji siku hizi, hasa hasa simu. Hakikisha haifanyi nini? Haigusi maji. Tuko pamoja? Hakikisha haigusi nani? Haigusi maji. Hakikisha haingii kwenye sehemu yenye joto. Tuko pamoja? Sehemu ambayo kuna hewa ya kutosha. Tuko pamoja? Hakikisha kwamba kile kiflash chako hakifanyi nini? Hakiingii maji. Kompyuta haingii maji, simu haingii maji, kiflash hakiingii maji. Lakini pia hakikisha huangushi ovyo, hukanyagi. Tuko pamoja? Ukikilinda kitadumu, usipokilinda kitafanya nini? Kitaharibika. Kwa hiyo hakikisha unakilinda. Nani ambaye hataki kulinda simu yake kama anayo? Ukiwa na simu si utailinda? Kwani TV uilindi? Unaipiga mawe? Tuko pamoja? Unapokuwa na simu, usimwazime mtu ambaye humjui. Tuko pamoja? Ni vizuri sana. Sheria ya nchi inasema simu yako iwe na password. Ni sheria, sio ombi. Simu yako ina nini? Sasa usije ukalalamika baba simu yake ina password. Hapana, ni sheria inasema hivi. Simu iwe na nini? Na password. Kwa hiyo siku zote hakikisha kwamba simu yako ina na hiyo password unaitumia vizuri. Sio unamfungulia kila mtu. Mtu anayetumia simu yako huo unamfahamu na ujue lengo lake. Mtu anaweza akatumia simu yako akusababishie madhara. Tuko pamoja? Simu zinaiba. Tuko pamoja? Simu zinadanganya. Simu zinafanya vitu vingi mno. Hakikisha simu yako unajua unachofanya. Na hakikisha unapotumia simu ya mtu fanya nini? Utumii vibaya. Tuko pamoja? Kwa mara zote unatumia simu yako. Kuna kitu kinaitwa classified documents. Classified documents sio lazima iwe ya kwako. Hata kwenye familia kuna classified documents. Sawa? Risiti ni classified document. Sio kila mtu ajue mmenunua chumvi jana. Hivi mnapewa risiti mkinunua chumvi? Kweli? Mimi nikajua ukinunua chumvi unapewa risiti. Ukienda supermarket upewe risiti. Ukinunua chumvi unapewa. Kwa risiti zako, risiti za familia ufanye nini? Uzitunze. Nazo ni classified documents kwenye familia. Documents zote za hospitali, zote za hospitali ni classified documents za kila mtu. Sio za kwako tu, za kila mtu ni classified document. Sio kitu cha kumpa kila mtu. Tuko pamoja? Tarehe mbalimbali za matukio mbalimbali. Tarehe mbalimbali za matukio mbalimbali. Hakikisha kwamba nini? Ni siri. Tuko pamoja? Matokeo ya mitihani sio kitu cha wazi sana. Namba yako ya mtihani ni siri yako. Amen? Amen? Hakikisha kwamba kila wakati vitu vyote vya siri vinatunzwa. Kama nyumbani kwetu, saa nyingine wazazi wana silaha za kulinda nyumba, wana bunduki, wana bastola, ni siri za familia. Nyumbani kwetu kuna TV nzuri, ni siri ya nini? Sio kitu cha kumweleza kila mtu, sio kitu cha kutangaza barabarani. Funguo za gari ni siri ya, ukimkabidhi mtu anaweza akaenda akachonga funguo mwingine akaiba gari yenu. Kwa hakikisha unafanya nini? Unalinda. Funguo za nyumba ni siri ya nini? Do not share. Hata picha yake usimpigie mtu picha ukamtumia. Tuko pamoja? Make sure ni siri. Na hizo siri tunaita classified documents. Ni classified material, classified information. Amen? Mnanielewa vizuri kabisa? Pia muda wote hakikisha umeme unaotumia kwenye kuchaji simu, kwenye kutumia kompyuta, kila mahali umeme ni mzuri. Umeme ukiyumba yumba, zima kompyuta yako, usubiri. Amen? Kompyuta pia inatakiwa na antivirus ili virusi visiingie. Sio sisi tu tunaugua, na virusi vinafanya nini? Vinaugua. Wewe ukihisi unaugua unafanya nini? Unafanya nini? Mask. Na kompyuta ivishe mask, nayo ifanye nini? Isiugue virus. Wewe unacheka. Kompyuta ivishe nini? Mask ya kompyuta ni nini? Antivirus. Asante sana. Saa nyingine kuna network. Kuna network. Kwa sisi ambao tunasoma shuleni, unakuta kwamba kompyuta zote zimeunganishwa kwenye network moja.
Ile network, make sure kwamba huitumii vibaya. Na kama kuna password na username, hakikisha unatumia username yako na password yako, na usimpe mtu mwingine. Tuko pamoja? Ukimpa mtu mwingine inaweza kuletea madhara wewe. Mtu mwingine akatumia vibaya, ikaonekana kwamba ni wewe ulifanya nini? Ulitumia, wakati sio. Muda wote ensure kwamba umefanya nini? Umebackup mafaili yako na una save kazi yako na una save kwa jina ambalo utafanya nini? Utakumbuka. Sawa? Tumeelewa? Umenielewa? Na inashauriwa kila baada ya muda ubadilishe password ya simu yako, ya email. Kuna mtu mwenye email hapa? Nani ana email? Nyosha mkono kama una email. Kama una email, make sure kwamba kila baada ya muda unafanya nini? Unabadilisha password. Kwa sababu inaweza ikafanya nini? Inaweza ikaibiwa. Na you should have backup. Sio backup yako tu, mkumbushe na baba na mama na kila mtu. A backup simu yake, a backup nini? Majina. Zamani ukiwa na namba za simu unafanya nini? Unakuwa na kadaftari unaandika. Sasa ukifika nyumbani unaandika daftari nyingine, ile moja likipotea nyingine inafanya nini? Inabaki nalo. Na hivyo hivyo namba za simu ziseviwe sehemu mbili. Tuko pamoja? Ili zisifanye nini? Hata ukipoteza simu, namba za simu ubaki nazo. Siku hizi tuna advantage moja. Ukienda kwenye Google unaweza ukasave namba zako za simu kwenye smartphone. Ukapoteza simu, namba zikafanya nini? Zikabaki. Ukiingia kwenye email yako utakuta kwenye contact namba zako zote zipo. Hilo somo la siku nyingine, lakini ipo na uwezekano upo. Wakumbusheni wazazi wenu, jikumbusheni na nyewe wenyewe kuhakikisha kwamba kila kitu kikiwa kwenye simu kinawekwa sehemu salama. Ikiwezekana mnaunganisha simu zenu na kompyuta zenu, mnachukua vile vitu kwenye simu na hamisha kwenye nini? Kwenye kompyuta, hasa picha za matukio. Nane, hebu pozini kupiga picha. Ukitaka kupiga picha unafanyaje? Hivi. Hivi, hivi. Akumbe mimi mshamba kidogo. Hebu kila mtu anaonyesha anapiga picha. Wewe unapiga hivi, ehe, hivi. Ukipiga picha ufanye nini? Umekisha una save ili zifanye nini? Zisipotee. Matukio muhimu yasifanye nini? Yasipotee. Tuko pamoja? Unapotembelea website, all website lazima uzifahamu, au kama uzifahamu utembelee kwa uangalifu. Taarifa nyingi sana zilizo kwenye website ni za kweli na nyingi sana ni za uongo. Ipi ya kweli, ipi ya uongo? Ipi ya kweli, ipi ya uongo? Unajuaje? Unajuaje? Hujui. Unajuaje? Mara nyingi sana nimesema kama una hakika unafanya nini? Unauliza. Unauliza mtu ambaye yuko juu yako. Tuko pamoja? Mwalimu, mtu mzima, mlezi. Anambia taarifa iliyoko hapa nimeiona lakini ya kweli. Umenielewa? Kwa hiyo unaweza ukapata taarifa kwenye simu yako, mtu akakutumia message, kamna shule kesho. Alafu ukaacha nini? Ukaacha kwenda. Lazima uweze kwa inaitwa authentication, lazima uweze kuhakiki ile taarifa kama ni ya nini? Ni ya kweli. Kama sio ya kweli hutaenda, kesho kutwa utafanya nini? Utakula mboko, chapa viboko kwa sababu hukuja shule jana. Kwa taarifa zote zinazokuja kwenye simu yako, taarifa zote kwenye website, taarifa zote mahali popote, lazima uhakikishe kwamba ni za kweli, na zile ambazo si za kweli usifanye nini? Uzipuuze. Na kama inawezekana na kama ni za hatari zaidi, utoe taarifa kwa mamlaka. Tuko pamoja? Kila mahali panapohitaji password, weka password. Ndio maana tunatia kufuli kila mahali. Kila kufuli na nini? Na ufunguo. Na kufuli maana yake ni kumzuia asiyetakiwa asifanye nini? Asiingie. Hata password ni kufuli. Mtu asiingie mahali. Email yako lazima iwe fanya nini? Unapoandika email kwa mfano, lazima umwandikie mtu unayemfahamu. Lazima utoe email mahali unapopafahamu. Usitume email ovyo ovyo, usitume message ovyo ovyo, usiandike ovyo ovyo. Tuko pamoja? Andika kwa madhumuni, usiandike tu. Halafu unapo search kwenye internet, search vitu vya maana. Yeah? Umenielewa? Search vitu vya maana. Kwa mfano unaweza ukaenda kwenye internet ukasema aina za sigara, unatafuta sigara nini kwenye sigara? Ukaenda kwenye internet aina za pombe, unatafuta nini kwenye pombe? Tafuta maneno ya Mungu, tafuta shule, tafuta kusoma, tafuta elimu, tafuta ufahamu. Yeah? Tuko pamoja? Mimi nakwenda kugoogle aina za pombe. Mimi nakwenda kugoogle wachawi, hawakuhusu hao. Sio eneo lako. Maeneo ambayo tunatafuta habari, nayo maeneo ambayo anamtukuza Mungu, yayo maeneo mazuri.
Tuko pamoja? Halafu unapotumia search engine, zio ni zile zinazojulikana. Kuna search engine nzuri na search engine zisizojulikana. Kuna search engine ambazo hata ukitafuta inafanya nini? Inaanza kuuliza maswali ya ziada au inakuletea majibu ambayo sio. Sasa hivyo ni somo jingine, lakini kiutaratibu jifunze kujua search engine na namna ya kufanya nini, namna ya kusearch information. Tunaelewana vizuri sana? Tuendelee mbele. Kwa hiyo tunaitwa social media, mitandao ya nini? Ya kijamii. Mitandao ya kijamii. Hebu nitajie mitandao ya kijamii. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp, nyingine Weibo, nyingine ziko nyingi sana. Haya, kwenu zimeisha? Zimeisha. Okay. Mitandao ya kijamii ni eneo jipya kabisa, jipya kabisa katika ulimwengu wa internet. Mitandao ya kijamii tofauti na vitu vyote ni eneo ambalo tunaita kuna interaction. Kuna upande unaopeleka habari na unaorudisha habari. Ni eneo ambalo na sisi tunafanya nini? Tunashiriki kama watumiaji. Ndio maana unaitwa mtandao wa kijamii, kwamba na wewe upo. Tofauti na website. Website inafanya nini? Ina push only. Inatuma habari peke yake. Alafu nyinyi unapokea, imeisha. Lakini kunapotokea interaction, ndio hapo social media inapoanza. Ndio hapo mtandao wa kijamii unapo. Pale ambapo na wewe unajibu. Sasa nimezungumza huko nyuma kwamba majibu yako yafanye yatolewe kwa uangalifu. Kwa mtandao wa kijamii ni eneo ambalo unatakiwa kuwa nini? Mwangalifu sana na unachosema na unachosikiliza. Watu walio kwenye mitandao ya kijamii ni wazuri mno na ni wabaya mno. Inategemea na lengo la nini la huyo mtu. Maneno yao yanaweza yakawa mazuri sana, lakini malengo yao yakawa, maneno yao yanaweza yakawa mazuri sana, malengo yao yakawa. Lazima uweze kujua huyu ana lengo baya, na watu ambao huwafahamu achana nao. Tuko pamoja? Yaani sio mtu anakuja kwenye Facebook page yako kama unayo, halafu unaanza kuongea naye. Lazima uwe unamfahamu physically ndio kutane naye kule. Do not share your information with a stranger. Tuko pamoja? Na kama ni stranger, tafuta mtu mzima afanye nini? Aongee naye kwanza au amthaminishe kwanza. Ni vizuri sana hizi tunazotumia mitandao ya kijamii tuwashirikishe wazazi wetu. Mzazi wako awe na password yako. Mzazi wako aweze kushika simu yako. Mzazi wako aweze kuangalia unachofanya. Inawashinda eh? Hiyo ni ya muhimu kushinda zote. Mzazi wako lazima awe na password yako, lazima ajue unachofanya. Si kwa usalama wake. Ni kwa usalama wa nani? Ni usalama wako wewe. Ni usalama wako wewe. Atakayepotea ni wewe, sio yeye. Atakayeumia ni wewe, sio yeye. Tuko pamoja? Katika umri huu hupaswi kuwa peke yako. Unapaswa kutembea na mzazi, lakini zaidi ya yote unapaswa kutembea na Mungu.
Mungu
Kwa hiyo hata kama hata unapoingia kwenye mtandao wa kijamii, kama umezoea kuomba, hata hapo omba kwanza kabla hujaingia mtandao wa kijamii, ili Mungu akufanye nini?
akusaidie.
Akusaidie, akulinde, usipatwe na mabaya. Tuko pamoja? Kitu ambacho kinapatikana kwenye mtandao wa kijamii ni zaidi ya unavyofikiri. It's beyond expectation. Kuna vitu vingi mno. Na ambacho hakipo tu kwenye mtandao wa kijamii ni nini? Assured protection. Hakuna ulinzi wa uhakika. Hakuna ulinzi wa uhakika.
Ulinzi wa
Kwenye mtandao wa kijamii hakuna ulinzi, hakuna ulinzi, hakuna ulinzi, hakuna ulinzi.
uhakika.
Yes, hakuna ulinzi wa uhakika. Kwa hiyo Mungu atakulinda kama utabehave, kama utakuwa na adabu, kama utakuwa na wazazi watakulinda kama utafanya nini?
Adabu. Utakuwa na adabu.
Utakuwa na adabu. Pia ufanye, kama umefanya nini, umewashirikisha. Usiingie kwenye mtandao wa kijamii bila ruhusa ya na wazazi wako.
Wazazi
Wao wanafanya nini?
wanajua.
Wanaingia na kuona kinachotokea. Usiingie kwenye mtandao wa kijamii bila ruhusa ya wazazi na washirikishe.
Yeah.
Mtandao wa kijamii ni mzuri sana, lakini ni hatari zaidi kuliko ulivyo mzuri. Tuko pamoja? Yes. Kumbuka, kama ni Mkristo, Kumbuka neno la Mungu. Kumbuka sheria za nchi. Kumbuka mwongozo wa nchi. Au nirudie? Kama wewe ni Mkristo, ukiwa kwenye mtandao wa kijamii, kumbuka neno, kumbuka kukaa nyumbani mwa Bwana, ndio neno letu kubwa.
La Mungu.
Tukae nyumbani, kwa hiyo tukae kwenye neno, tukumbuke sheria za nchi, ziko nyingi.
Mwa Bwana.
Usitukane, usitume picha za ajabu ajabu, usifanye vituko, usimtukane mtu. Mtu akikutukana kaa naye mbali, usirudishe tusi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Yes.
Na nielewa vizuri sana.
Amen.
Yes. Namna ya kugundua hatari au udanganyifu ni njia rahisi sana, kwamba kama huna hakika ondoka. Kama huna hakika kwenye mtandao wa kijamii fanya nini?
Ondoka.
Kama huna hakika fanya nini? Ondoka. Na kama huna hakika unaondoka. Na pale ambapo unahisi kwamba unahitaji msaada, tafuta msaada. Kwa hiyo nimesema consult, help, consult and refrain. Refrain, kaa mbali. Social media na simu vinafanana sana. Vyote ni vya kuogopa. Kwa sababu unaweza ukawa umeshika simu, mtu akakupigia, aambie he, nakuona. Ehe, angalia kulia kwako. Mbona sioni chochote? Sogea. Ukisogea, tutaanza kusogea. Sogea zaidi. Ukipigwa jiwe hainihusu kwa sababu nimekuambia. Tunaelewana? Kuna hatari. Yaani mtu anaweza kupigia simu kirahisi tu, akwambia sogea, sogea, mwisho ukasogea, ukapigwa jiwe, mimi sipo. Kwa sababu nimefanya nini? Nimekuambia tayari. Be very careful. Simu ni mtandao wa kijamii nao, kwa sababu inaingia na inatoka, na madhara yake ni yale yale. Amen. Kwenye mitandao ya kijamii unapopost, fikiria kabla hujaandika chochote. Hata simu unapopiga, fikiria kabla hujaanza kuongea. Usipige simu kwa sababu unataka kupiga simu. Piga simu kwa sababu una kitu unataka kufanya nini?
Kucommunicate.
Kusema. Umenielewa? Na hata unapojibu simu, fikiria kabla hujajibu simu. Kitu unachojua, kwa mfano baba anakupigia simu, uko nyumbani, baba anajua huko nyumbani. Kwa sababu uko nyumbani, niko nyumbani ndio. Lakini unasema uko nyumbani, unaanza kufikiria, unafikiria nini? Uko nyumbani, jibu uko nyumbani. Kama upo nyumbani, sema ulipo. Unapoanza kuvuta, ina maana unatafuta namna kusema nini?
Ya kujibu.
Uongo, namna ya kudanganya. Na mzazi anajua, sio kwamba hajui. Akikuvumilia ni leo tu, kesho hatakuvumilia tena. Kwa hiyo anza kufanya nini? Kubadilika. Kama hujabadilika. Think before you post anything. Alafu kila post iwe humble, iwe ya unyenyekevu na iwe ya kiubinadamu. Maana ubinadamu ni nini? Ubinadamu humane. Maana ubinadamu sio vya ajabu. Maana ubinadamu isiwe ya kutisha, iwe ya upole, unyenyekevu, utu wema, iwe ya kiasi. Tuko pamoja?
Yes.
Yale matunda ya Roho ndio ubinadamu wenyewe. Tuko pamoja?
Yes.
Na heshimu kila mtu. Heshimu kila mtu. Ni rahisi mimi kukupa shikamoo kuliko kusubiri shikamoo yako, kwa sababu napokuheshimu utafanya nini?
Utaniheshimu.
Utaniheshimu. Umenisikia? Mimi ni rahisi kukupa shikamoo kwa sababu napokuheshimu utafanya nini?
Utaniheshimu.
Usipoheshimu mtu atafanya nini?
Hakuheshimu.
Ni vigumu kukuheshimu, na akikuheshimu amekuvumilia sana. Make sure at all times unaheshimu watu. Kwenye mtandao, pasipo mtandao, kwenye simu, pasipo simu, mahali popote ulipo, unafanya nini? Unaheshimu mtu na unaheshimiwa. Wangapi wamelala? Wangapi wamelala? Waliolala wanyoshe mkono, wanaota wanyoshe mkono. Mbona mnyoshe mkono kama mmelala? Kama mko macho nyosheni mkono. Kumbe hakuna aliyelala. Kwa nadhani kuna mtu aliyesinzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila wakati uwe nini? Uwe nini? Uwe mnyenyekevu. Kila wakati uonyeshe utu. Na utu wa mtu ni tunu kubwa sana, ni zawadi kubwa sana kutoka kwa Mungu. Amen.
Amen.
Na unapopost, unapoandika chochote, kiwe na maana, kiwe kitu cha msingi. Halafu unapokuwa umefurahi sana, usitoe uamuzi. Unapokuwa umefurahi sana, usitoe uamuzi. Yaani usipige simu ukiwa umefurahi sana, subiri kwanza upoe.
Kwa sababu unaweza ukapiga simu ukiwa umefurahi sana ukaanza kupiga kelele, watu wakadhani una nini, kuna hatari. Kumbe umefurahi tu, ukamshtua mtu mwingine. Na ukiwa na huzuni sana, fikiria kwanza kabla hujasema. Unaweza ukapiga simu ukaanza kulia kwenye simu. Lazima ujitulize ili usimshtue mtu mwingine. Tuko pamoja? Na usiandike ukiwa umekasirika, usiandike ukiwa umefurahi sana, andike ukiwa normal. Kiingereza wanasemaje? At STP, at normal temperature and pressure. Standard temperature and pressure, STP. Inapokwenda juu, wewe mwenyewe unayumba. Inapokwenda chini sana, unafanya nini? Unayumba. Kwa lazima uhakikishe kwamba uko normal. You are not emotional. When you are emotional, don't make a decision. Watu wengine walipata wachumba wakiwa emotional. Utanioa ndio nitakuoa. Kwa sababu amefurahi sana. Baadaye akasema, mbona uamuzi uliofanya sio? Kwa sababu alikuwa amefurahi sana. Alafu baadaye anakuja kujutia kwa sababu alifanya uamuzi akiwa amefurahi sana. Tuko pamoja? Halafu yule ambaye anakupenda sana, ambaye wakati wa kuoa ukifika unataka kumuoa, utanioa, una huzuni sana, sikuoi. Alafu baadaye unajutia tena. Kwa hiyo at all times make sure kwamba unapotoa uamuzi wakati ukifika, toa uamuzi ambao you are not emotional. Umefikiria sawa sawa, umeamua sawa sawa. Umefikiria sawa sawa, umeamua, na akili yako iwe active. Akili yako ifanye kazi. Usifanye vitu kwa inaitwa kwa nini? Kwa mihemko. Usio unahemka. Tuko pamoja? Yes. Usihemke kabisa. Na kumbuka wakati wote you are never alone. Asipokuwepo mtu yuko nani? Yuko Mungu. Na alipo Mungu na shetani anafanya nini? Anasogelea. So you are never alone. Hakuna mahali ambapo uko peke yako. Hata ukiwa mwenyewe una nini? Una mwili, una nafsi, una roho. Kwa hata ukiwa mwenyewe una mwili, una nafsi, una roho, lakini Mungu yupo. Na shetani anafanya nini? Ananyemelea. Na saa nyingine kuna mtu pia. Kwa hiyo unapofanya ujinga, unafanya vitu ambavyo havistahili, unafanya vitu ambavyo viko sawa, hauko nani? Hauko peke yako. Isipokugharimu leo, itakugharimu kesho. Isipokugharimu kesho, itakugharimu kesho kutwa. Kwa hiyo hakikisha kwamba matendo yako yaambatana na wewe na yawe mazuri. Matendo mabaya yataambatana na wewe, si ndio? Biblia inasema hivyo, sio mimi. Biblia inasema kwamba matendo ya mtu yanaambatana mpaka kaburini, mpaka mbinguni. Matendo yako yanaambatana na. Sasa usije ukabeba furushi la mabaya unakwenda mbinguni. Unajua ufiki. Tuko pamoja? Kuanzia leo kama ulikuwa na matendo mabaya, refrain, acha. Achana nao kabisa kwa sababu hayakupeleki popote. Utaishia na furushi lako kubwa mahali pasipo. Amen. Kwa hiyo kila wakati, kila ulipo, jua kwamba hauko. Mimi naipenda timu moja ya mpira inaitwa Liverpool. Inasema you never walk alone. Si ndio inavyosema? Never walk alone. Kwa sababu kuna mtu pembeni. Lakini hilo neno la mpira, achana na mpira sasa. Ni ukweli kabisa kwamba you never walk alone. Lipo kila siku, kila mahali. Wangapi anapenda mpira? Nani mshabiki wa Liverpool? Wewe ni mshabiki wa Liverpool? Na wewe? Okay. Kwa hiyo you never walk alone. Hata kama you never walk alone, tembea na Bwana Yesu kwanza. Liverpool itafuata huko mbele. Tuko pamoja? At all times, at all times, jua kwamba hutembei mwenyewe. Kwenye mtandao hauko peke yako hata siku moja. Tutakapokwenda huko mbele tutasoma somo linaloitwa surveillance. Surveillance ina area nyingi, lakini area mojawapo ambayo ni very critical ni surveillance kwenye internet. Tuko pamoja? Surveillance kwenye internet, kwenye mtandao. Watu wengi sana wanaangalia watu kwenye mtandao. Wahalifu wengi wanakamatwa si kwa sababu wamejificha, kwa sababu wanakosea, wanatumia mtandao. Na hata usipotumia mtandao, mtu wako wa karibu atumie mtandao, atakutoa tu. Zamani ilikuwa ngumu kukamata mtu, siku hizi ni rahisi sana. Tuko pamoja? Surveillance ni somo gumu, lakini tutajifunza pia. If you are not comfortable with a certain action, either consult someone trustworthy or give it time before you execute it. Kama hujisikia amani, usifanye kitu. Na kama unakifanya hicho kitu, hakikisha kwamba unafanya kwa uaminifu na kwa mtu unayemwamini au sehemu ambayo inaaminika. Lakini kama una wasiwasi, uliza mtu ambaye anajua zaidi au Kaa mbali. Na hapo nilisema when emotional don't make a strong decision, it might not necessarily be a rational decision. Inawezekana kama una mihemko usitoe uamuzi, inawezekana usio uamuzi sahihi. Nashukuru sana kwa somo la leo. Tumshukuru Mungu. Tusimame. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya ufunuo huu, kwa ajili ya masomo haya ambayo yanaendelea, kwa ajili ya kutukuza wewe, kwa ajili ya kufuata wewe, kwa ajili ya kukaa na wewe. Ee Mungu wa mbinguni, tusaidie sana ili kila tunalolifanya likutukuze wewe. Miili yetu, roho zetu, akili zetu, nafsi zetu, mioyo yetu, na kila tulipo, Mungu wa mbinguni, na hata eneo tulilopo pakutukuze wewe Baba. Tunaomba haya yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu yuko wapi, mpenzi wangu rafiki? Njia gani amekwenda, nitamonaje mimi? Roho yangu yajutishwa na dhambi na huzuni. Yesu mpenzi wangu mwema, namtafuta kwa bidii.